Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kupongeza sana waziri, naibu waziri wa wizara hii ya utumishi, lakini kwanza niendelee pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan. Jana ametufundisha hapa, ametuelekeza masuala ya nidhamu na uwajibikaji katika kazi. Kwa hiyo mengi yamezungumzwa kuhusiana na upungufu wa watumishi katika halmashauri, wizara na ongeza na katika balozi zetu. Kwa kweli eneo hili tuangalie. Wakati mwingine, wakati tuna solve swala la upungufu, tuangalie pia namna ya kutumia wale wanao volunteer. Zipo idara zinaruhusu volunteers ambazo haziratibu nyaraka ambazo ni confidential. Kule wanakoruhusu tuanze hata kutumia volunteers. Kuna wakati wananchi wetu wanakwenda katika ofisi, unakuta ni muda wa kazi, wakati mwingine maafisa hawapo maofisini. Jukumu la utumishi wa umma ni kuhudumia wananchi. Wananchi wanafika katika ofisi zetu, unakuta watu hawapo. Na wakati mwingine mwananchi anaulizwa una appointment. Sasa hii appointment niombee wapi? Sijapewa email, sijapewa fomu ya kujaza appointment. Tunaomba watumishi wa umma sekta zote na taasisi, tunapoimarisha utumishi wa umma, manake utawezesha hata uwekezaji. Anapokuja mwekezaji anahitaji ardhi, anahitaji maji, masuala ya umeme, vibali mbalimbali. Tunaposema tunakwenda kwenye uchumi wa kati, basi kitu ambacho kinaimarisha ni pamoja na public service. Huduma hizi za serikali tunaomba sana tubadilike, change of attitude. Tunapofika katika ofisi zetu, wananchi wakija, wale ndio mabosi wetu na sio sisi ambao tuko utumishi ndio mabosi. Tuwapokee wananchi vizuri. Ni mbaya sana mwananchi ana shida katika ofisi fulani, anasema je, kuna mtu unamfahamu? Nipeleke ofisi fulani. No, wananchi wanapoenda katika ofisi za serikali wasikilizwe, waelekezwe, waonyeshwe. Sasa lazima tubadilike. Unaenda kwenye ofisi unaambiwa muhusika huyo hayupo. Sasa lazima tujue kama muhusika umetoka kwa ruhusa, umemwachia nani? Maana hizi ofisi tumetoa dhamana na tumeahidi wananchi tutakuhudumieni, leteni kero, msiwe na wasiwasi. Sasa tunapokwenda katika hizi ofisi, iwe ni halmashauri, iwe ni mikoa, iwe ni wizara, taasisi, yaani hapa lazima tubadilike, tuwahudumie wananchi kiasi ambacho kinastahili. Eneo lingine ambalo naomba pia nilizungumzie, nipongeze sana PCCB. PCCB ina fall chini ya wizara hii, wamefanya kazi kubwa sana. Wameokoa mabilioni katika uchunguzi, takriban bilioni 96. Katika mifumo wameokoa takriban bilioni 11. Bado PCCB tunaomba mtusaidie katika miundo. Ni namna gani miundo hii kwanza tunaweza tukaokoa hizi fedha, lakini pia miundo mingi PCCB washauri iwe transparent. Upande wa TASAF, PCCB wamefuatilia masuala ya kaya na kuhakikisha maeneo yote kwamba hakuna kaya hewa. Maana zipo kaya zingine zinaingia katika mfumo wa TASAF yamkini ni hewa. Kwa hiyo PCCB wafuatilie TAKUKURU kuhakikisha kwamba fedha tunazopeleka TASAF zinafika kwa walengwa kwa wakati unaostahili. Kwa hiyo napongeza sana, kazi nzuri, lakini bado kibarua cha kuboresha ili maendeleo yaweze kufika kwa wananchi yafanyike kwa ufasaha. Eneo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali mtandao. Serikali mtandao ni eneo muhimu sana. Niombe serikali mtandao tuweke taarifa muhimu. Sasa hivi watu wengi kutokana na hii changamoto ya hii COVID-19 ni mara nyingi sana wanatafuta taarifa katika mtandao. Kuna taarifa mbalimbali za wizara mbalimbali, taarifa za masoko, bidhaa ambazo Tanzania tunauza katika wizara zetu. Kwa hiyo wanapoingia wawekezaji na sisi wenyewe kutaka taarifa fulani katika wizara fulani, tunaomba taarifa hizi ziwepo. Maana ni ngumu sana mwananchi kutoka sehemu moja kusafiri kwenda makao makuu ya wizara, wakati taarifa zingine unaweza ukapata katika mitandao.
Lakini pia kwa kupitia e-government tuzidi kuweka mashirikiano na mahusiano ya wizara mbalimbali na balozi zetu. Wakati mwingine kunakuwa kuna maswali mbalimbali katika balozi zetu, wanahitaji taarifa. Kwa hiyo e-government tuone ni namna gani tutaweza kujitahidi kuweka taarifa stahiki zinazopaswa katika mtandao, isiyo kwamba website haijawa updated tangu kipindi fulani. Katika eneo hili tuzidi sana kuboresha. Eneo lingine, kama tulivyoambiwa, nidhamu na uwajibikaji katika kazi ni swala zima la kupata mafunzo. Wakati umefika sasa watu wanaoajiriwa katika nafasi mbalimbali wapate mafunzo, the do's and the don'ts. Maana sasa hivi wakati mwingine katika ajira zetu unakuta bado taratibu zingine za kuhudumia wananchi watu hawajapata kuzielewa ipasavyo. Kwa hiyo Chuo cha Utumishi wa Umma nakipongeza sana, na kamati tulifanya ziara pale ya masuala ya serikali za mitaa, imefanya kazi kubwa nzuri, lakini tuendelee kuomba watoe mafunzo kwa taasisi mbalimbali. Eneo lingine ambalo nalo ningependa kulizungumzia ni kuendelea kupongeza ujenzi wa Ikulu ya Dodoma. Ujenzi huu wa Ikulu ya Dodoma ni muhimu sana. Kwa hiyo ujenzi huu utakapokamilika, tuombe sana ujenzi wa Ikulu ya Dodoma uende sambamba na huduma. Maana tunaweza tukajenga vizuri sana, lakini ziwe ni zile huduma zinazopaswa kuwemo mle, tunaita huduma za first class. Hata mheshimiwa wetu anapofanya kazi Ikulu, afanye kazi akipatiwa huduma za kutosha stahiki, na naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, hili la watumishi kuwasikiliza wananchi ni la muhimu sana. Tunalalamika hapa barabara ni mbaya. Mtu ametoka atokako kasafiri siku nzima afike mahali hana pa kulala, anaambiwa huwezi kumuona. Ni muhimu watu tuwe na ule ubinadamu, kwa sababu huyo anayesafiri angeweza kuwa ndugu yako, mzazi wako, ni vile tu wewe una nafasi fulani. Kwa hiyo msikilize